Habari ya leo mabibi na mabwana, na kwa mara nyingine nakuletea mojawapo ya makala ambazo nimeziandika muda umepita kidogo. Hii ni ya mwezi wa 6 mwaka 1998, nayo niliipa jina la Akina Lupondije na Johnson. Sasa Lupondije ni jina la Kisukuma kama ambavyo unaweza kufikiria, na Johnson ni jina lililokuja na meli kutoka Ulaya, ama ni Uingereza hawa ni Marekani. Na nazungumza jinsi gani tulivyopata baadhi ya majina. Katika uhusiano wa kidialektiki, dialectical relationship, tunaangalia itikadi zetu na imani za kidini ambazo tumekuwa tukirithishwa na wazazi wetu, lakini mengine yamekuwa ni mapokeo ya jamii nzima. Na katika muktadha huu tumekuwa na matatizo makubwa sana ya kuhusiana na watu waliotoka nje, hasa makabila ya Ulaya na Mashariki ya Kati, ambao walituletea dini tofauti na dini na imani zetu za asili. Na nasema kwamba ujio wa wageni kutoka Europa na Arabuni ulileta imani mpya ambazo zilipata umaarufu haraka kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ukwasi wa wageni hao na nguvu zao za kiuchumi, kiteknolojia na kadhalika. Kwa kuwa itikadi zetu za asili hazikuweza kushindana na zile za wageni hawa, wazee wetu walilazimika kuzihama imani zao na kuzikubali hizi mpya. Mara nyingi itikadi za wageni huwa ziliambatana na utawala wa dola, uendeshaji wa biashara na nguvu za kivita, ambavyo vyote vilitumika kuzididimiza imani za asili na kulazimisha ziingie mafichoni. Mbinu mbalimbali zilitumika katika kufanikisha hili, kwamba wageni walipokuja na imani zao, imani zao ziliambatana na mambo fulani fulani ambayo si ya kiimani. Kwa mfano, teknolojia kubwa zaidi, uwezo wa kutengeneza vitu. Wazazi wetu, mababu zetu wengine walirubuniwa kwa kupewa shanga wakavaa, wakapewa na kioo wakajiangalia katika kioo wakaona wamependeza, wakapewa na chupa za mvinyo wakanywa, wakalewa, wakatoa kipande cha ardhi labda ekari 1000 nzima, kwa sababu kapewa ya shanga na kioo na pombe, mvinyo mkali, amekunywa, ameelewa, anatoa ardhi kubwa, ukubwa wa wilaya au mkoa na kadhalika. Kwa hiyo hii makala inazungumza swala hilo kwamba kwa mfano ilifika wakati sisi tukiwa shule majina yetu yakiwa ni Lupondije au Mwanakilala au Shukureni, unaambiwa wewe jina lako sasa hivi ni Johnson au ni Abel au ni Ahmed au ni jina lolote lile la Kiarabu au la Kizungu. Kiasi cha kwamba ilifika wakati sasa shule zimeanza kubadilishwa, uhuru unakaribia kuja au umeshapatikana, na mwalimu anakuja anaitisha mkutano mkuu wa shule, afu anasema tangia leo wale watu walikuwa na majina kama John, George, Isaac na kadhalika, ambao wangependa kubadilisha majina yao ili wachukue majina ya kishenzi. Mwalimu mkuu anasema hivyo, ili wachukue majina ya kishenzi ambayo wamepewa na baba zao, basi wana uhuru wa kufanya hivyo. Na hii makala utaiona katika hiyo link utakayopewa, unaweza ukaisoma. Ni makala ya mwezi wa 6 mwaka 1998. Na ukishaisoma basi unaweza uka like, uka share na kuacha Comment vile vile.
What else you need? Get your dirt, certain by the pluck and grit your teeth.
Asante sana.
If you shy, I'll show you how to go and pitch your peeves. Cause this life is AB, you blind, I make you see.